Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Kamati ya uchaguzi Yanga leo imetaja orodha ya wagombea waliopitishwa kugombea nafasi mbalimbali katika uongozi wa Yanga Sports, ambapo INJINIA Hersi Ali Saidi amekuwa mgombea pekee aliyepitishwa kuwania urais wa klabu hiyo, huku nafasi ya makamu wa rais yakipita majina mawili ya Arafat Haji na Suma Mwaitenda. Hata hivyo, katika nafasi ya ujumbe wa kamati ya utendaji, ambapo kwa mujibu wa katiba ya Yanga itakuwa na wajumbe watano, yaapishwa majina ya 22 kati ya 27, ikiwemo jina la mbunge wa Manonga Seif Hamisi Gulamali. Majina matano yaliyokatwa kwa kigezo cha kushindwa kukidhi baadhi ya vigezo vya kikatiba ni pamoja na Ayubu Shaibu Nyenzi, Sindilo Limo, Mustafa Salumu, Kala Mtula na Tobias Bosco Lingalangala. Ikumbuke kuwa INJINIA Hersi inasemekana au inaaminika kwamba anaenda kuwa rais wa kwanza wa Yanga katika mfumo mpya atakao katiba kutoka kwenye mfumo wa mwenyekiti kwenda kwenye mfumo wa rais. Na sasa hivi moja kati ya habari kubwa iliyokuwepo ni kwamba INJINIA Hersi inasemekana yuko Ivory Coast kukamilisha usajili wa star wa ASEC Mimosas Aziz Ki, ambapo kuna picha zilisambaa hivi karibuni mtandaoni zikionyesha Hersi akiwa na mamake Aziz pamoja na Aziz Ki mwenyewe. Inavyoonekana kwamba issue ya usajili wa Aziz Ki ni swala la muda tu. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwerondo. Producer wangu ni Edwin TZA.